Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa huwa lilhamdi ahlun. Wa nashkuruhu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الناس، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله سبحانه وتعالى. Enyi ndugu Waislamu, na kuhusieni wasia ambao nastahiki na mimi kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo hilo, na kuhusieni katika jambo la kumcha Allahu jalla jalaluhu. Nafasi hiyo inatakiwa kuihusia nafsi yangu mimi mwanzo. Na katika darsa yetu ya fiqhi tumemaliza katika mlango ambao unazungumzia moja miongoni mwa sala muhimu ambazo Waislamu wengi wamehisi kwamba wao hawana nafasi nayo swala hiyo, ambayo ni swala ya Ijumaa. Na leo insha Allah subhanahu wa ta'ala tutasoma salatul Eidaini, swala ambayo inasaliwa kwenye idi mbili. Swala hii inapatikana mwaka hadi mwaka, ndio inatokea jambo hili la ibada hii. Na jambo hili kwa hakika Allahu subhanahu wa ta'ala amewapa waja wake ili wasipotee, baada ya kuwaona wanasherehekea katika vitu ambavyo vinawavurugia kabisa kabisa itikadi. Kwa hiyo mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawekea wafuasi wake utaratibu iwapo watataka kushereheka na mambo ambayo yanawafurahisha katika nafsi zao. Salatul Eidaini, sala ya idi mbili, hiya rakaatani, hii kama ilivyo kabisa inasaliwa rakaa mbili kabisa kabisa, wala asijatokezea mmoja katika wataalamu akahisi kwamba yeye amesoma sana katika mambo ya dini, akataka kwamba yeye aonyeshe uchamungu wake zaidi, apite kwenye rakaa mbili, bora aongeze zaidi, angalau ziwe rakaa nne, tatu.
Jambo hili kwa hakika itakuwa anakwenda kinyume na utaratibu wa mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali itakuwa anapotea zaidi, na wengi wamepotea kwa sababu hizo. Kwa nini tusizidishe zaidi habari hiyo mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Baadhi ya masahaba wao walitangaza wazi, ikiwa mtu anapata kiamu laili, kusimama kidogo tu anapata faida mbili tatu, basi mimi nitasimama usiku kucha na wala silali. Mwingine akasema kwamba mimi nitafunga wala sifungui. Mwingine akasema mimi ikiwa ni hali hiyo basi sitoa kabisa, kwa sababu mke atanzuilia katika mambo ya ibada. Fikra zao walihisi kwamba huku ndo kwenye utamungu zaidi, na mwenye kufunga akifungua anahisi kwamba ile ni percent fulani ambayo inampunguzia imani yake, kwa nini asifunge daima? Na mwingine akaona kusimama usiku bora kila siku asipumzike kabisa kabisa. Mtume jambo hilo baada ya kuliona kwamba litaharibia itikadi zao, akaambia hapana, msifanye hivyo. Inna libadanika haqqun, hakika kwenye kiwiliwili chako kina haki pia vile vile kinahitaji kupumzishwa kabisa, ili utakaposimama katika ibada akili iko timamu kabisa, husinzii, akili yote kwa hakika, fikra zako, viungo vyako vyote, sio unasimama mbele ya Mwenyezi Mungu huku ukiwa na unyong'onyevu, umechoka kabisa, unasimama hali yako uko makini sana. Na Mtume akaambia inni atazawwaju nisaa, mimi wachilia mbali naoa kabisa kabisa wanawake. Akaambia pia vile vile mimi ninafunga ninafungua, kwa hivyo utaratibu huu msiwe nao. Kwa hivyo asije akatokezea mtaalamu duniani akaona kwamba kwa nini sisi tutuongeze raka nne angalau tukazidi kabisa kisimamo chetu mbele ya Mola wetu. Hapana, hiya rakaatani, swala ya Idi kwa hakika inaswaliwa rakaa mbili. Fil ula, katika rakaa ya kwanza, rakaa ya mwanzo kabisa, sab'u takbiratin, zinatolewa takbira saba kabisa. Tena hizi zinakuja kabla alqiraati, kabla imamu bado hajaanza kusoma chochote kabisa, anazileta takbira hizi katika Qur'an al-Karim. Kabla ya kusoma anazileta takbira hizo. Wa fi thaniyati, na katika rakaa ya pili, khamsu, atazileta takbira tano kadhalika, mfano ule wa mwanzo kabisa. Wa yakhtubu ba'daha, na atatoa baada ya kusaliwa swala hiyo, atatoa khutba ya kuelekeza watu katika mambo ya kheri kwa siku ile, wasijakavuruga katika ibada zao. Pengine labda ilikuwa ni siku mwezi 9 ile ambapo Mwenyezi Mungu kwa kipindi kile amefuta futa kabisa kabisa makosa, halafu mtu akaja akaharibu, basi anatakiwa au wakiwa wametoka katika Eid al-Fitr, Ramadhani ile, wakiingia katika Eid al-Fitr, basi baada ya swala hiyo anatakiwa awazungumzie mema, wasisahau katika mambo ambayo wametoka nayo kwenye mwezi wa Ramadhani. Wa yustahabu, na katika mambo ambayo yanafagiliwa zaidi na sheria hii ya dini, katika mambo ambayo yanapendezeshwa zaidi kabisa kabisa kwa siku mbili hizo, basi atajammulu, kwa siku ile mtu anatakiwa ajipambe vizuri sana, anatakiwa awe different kabisa na masiku mengine. Kwa siku ile kwa hakika anatakiwa avae kivazi kizuri, mazingira yake kwa hakika yawe tofauti kabisa, kama kiatu ana kizuri kabisa, aibadilishe siku ile iwe ni tofauti na siku nyingine mazingira yake. Wa alkhuruju, na pia jambo ambalo linatakiwa katika kuswaliwa swala hiyo ni watu kutoka kabisa kabisa, kutoka katika maeneo yao, ila khariji albalad, kwenda nje ya mji kabisa kabisa. Huko ndiko ambako wanatakiwa wao kwenda kuiswali swala hiyo ya Idi. Ila bidharuratin, labda pengine pawe na dharura, tatizo fulani pengine la mvua, basi watu wanaweza kuswali katika misikiti.
Ni haitakikani kabisa kabisa swala kama hili. Mjumbe Mwenyezi Mungu ashalieleza watu watoke waende viwanjani khalafu kaswali, ni khalafu sunna, ni kinyume kabisa na utaratibu wa mjumbe Mwenyezi Mungu watu kuswali katika misikiti. Wa mukhalafati tariqi, na pia wakati watu wanatoka katika swala hiyo, kama wamepita njia fulani, wakati wanarudi wasipite njia hiyo. Huo ndo utaratibu, ndo mwelekeo ambao alifundisha kiongozi ambaye alitumwa kwa binadamu jamaa wote. Kiongozi huyu Muhammadi alielekeza watu wakitoka katika swala Idi, kama walipita njia hii, basi wakitoka wapite njia nyingine kabisa. Wal aklu, na pia katika mambo ambayo yanahitajika kufanywa katika siku ya Idi, anatakiwa mtu ale kabla alkhuruji, kabla ya kutoka nyumbani anatakiwa ale kwanza. Fil fitri, hii kula kwenyewe ni kwa ile Idi alfitri ile, ndio maana ikaitwa hivyo kwamba mtu anafungua pale mapema kabisa kabla kwenda katika musalla. Duna al-adha, kinyume kabisa swala ya Idi al-Fitri kula kwake iko tofauti kabisa na sala ya Idi al-Adha. Hii inakuwa mpaka watu washamaliza kuswali pale ndo mtu anatakiwa achukue tamra ale. Wa waktuha, na wakati wa kutekelezwa swala hiyo, baada irtifai shamsi, baada ya kunyanyuka jua. Sio jua linachomoza watu pale ndio wakaanza kufanya ibada hiyo, hapana. Wanatakiwa uende kabisa kabisa kinyume na Mayahudi ambao alladhina yaabuduna shamsa inda tulu'ihi au inda tulu'iha, ambao wanaliabudia jua wakati wa kuchomoza kwake, wa inda ghurubiha, na wakati wa kuzama kwake vile vile wanaliabudia. Kwa hivyo Waislamu wao wakatakiwa waende kinyume nao. Innaha tusalla, sala hiyo ya Idi inaswaliwa baada irtifai shamsi, baada ya kunyanyuka kwa jua, qadra ramhi ila zawal, kiasi cha mkuki hivi mpaka kufika kwenye jua kutenguka. Wala adhanu fiha, na katika swala hiyo asijatokezea mtu akatoa tangazo maalum la kuwaita watu katika swala hiyo ya Idi, ikiwa ni adhana au matangazo mengine, pengine as-salatu jamia. Haya mambo kwa hakika ni mambo ambayo mubtadaat, ambayo yamezuliwa. Wala iqamatu, wala hakuna kabisa labda pengine kukimiwa katika swala hiyo ya Idi. Waqad ikhtalafa, na kwa hakika wametofautiana kabisa kabisa mawazo katika ufahamu na uelewa, katika kuelewa sala hii ya Idi. Ahlul ilmi, watu waliokuwa na utaalamu wa hali ya juu, watu magwiji katika utaalamu wa dini, wale vigogo wa kielimu, wanachuoni walitofautiana. Hal salatul Idi, je, hii sala ya Idi hii wajibatun, je, hii ni lazima hii kwa kila mmoja katika Waislamu wasali, amla au wakishasali baadhi ya watu tu, wengine basi sakata anhumul ithmu, kwao yamedondoka kabisa madhambi. Walhaqu, katika rai nyingi zilizokuja, katika tofauti nyingi zilizokuja, watu kuumizana vichwa, wanawachuoni kufanya upekuzi na kufanya bahthi mpaka wapate jambo la kuweza kuambia wafuasi wao. Alhaqu, kilichokuwa cha haki zaidi, alwujub, ni uwajibu kabisa wa sala ya Idi. Kwa nini? Mbona imekuwa ni jambo ambalo halina thamani kwa wengi katika Waislamu? Watu utakuta anatembea tu majiani, wengine wanakuwa kwa masokoni kabisa. Mtu anaamka mapema saa 10 anaingia sokoni, mwingine hana habari kabisa na jambo hili, yuko kwenye kera pengine. Kwa nini sasa upatikane ndani yake uwajibu? Naam, liannahu sallallahu alayhi wasallama, kwa sababu yeye mjumbe wa Allahu, rehma za Allah zimwendee na amani pia, maa mulazamatihi laha, yuko pamoja, alikuwa yuko pamoja kabisa kabisa na kulazimiana na jambo hilo la sala ya Idi, pamoja na kulazimiana kwake, qad Amarana, ametuamrisha sisi kiongozi huyu, bilkhuruji ilaiha, kutoka majumbani watu mpaka kuwatoa wanawake vigori kabisa, hata waliokuwa wako katika ada yao, wako katika siku zao, mjumbe Mwenyezi Mungu ameamrisha watolewe wapeleke katika sala ya Idi. Hapa pamoja na kwamba yeye mjumbe Mwenyezi Mungu amelazimiana nalo kabisa jambo hilo, walau lam ya'mur, na hata kama singali amrisha, lakafa biha, ingelikuwa inatosha kabisa swala hiyo kuwa rushdan lana, kwamba ni penye kiegezo kizuri kabisa cha kuweza kuiga mwelekeo ulio mzuri, ni uongofu kutoka kwetu, ni uongofu wetu kwa kumtizama Nabii Muhammad vile alivyokwenda, hata kama lau lam ya'mur, hata kama hakuamrisha. Lakini pamoja na kuamrisha yeye, qad, pamoja na kulazimiana nayo sala hiyo, qad amarana bil khuruj ilaiha, ametuamrisha mjumba Mwenyezi Mungu kutoka kwenda katika sala hiyo, kama fi hadithi amrihi sallallahu alayhi wasallama, kama yalivyo maelezo hayo katika hadithi ya amri yake, linasi, kuwaamrisha watu wote dunia nzima, an yakhdu ila musallahum, waondoke kabisa kabisa majumbani waende zao kwenye misala yao katika swala ya Idi, baada an akhbarahu arrakibu biruyati lhilali, baada tu ya kupewa habari mjumbe Mwenyezi Mungu na msafara ambao ulikuwa unatoka katika masafa mbali, kwamba wao washauona mwezi pale walipo Nabii Muhammad hawajauona kabisa. Ulipokuja ujumbe kabisa ukawapa taarifa kwamba naam, mwezi tumeuona sehemu fulani, basi mjumbe Mwenyezi Mungu akaamrisha watu wote kabisa watoke waende katika swala ya Idi. Wa huwa hadithun sahihu, na hadithi hiyo iliyozungumzia hivyo kwa hakika ni hadithi ambayo sahihi. Wa thabata, isitoshe na imethibiti fi sahihi, katika sahihi Bukhari, min hadithi Ummi Atiyati, katika hadithi ya Ummi Atiya qalat, mwanamke huyu alisema, amarana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, ametuamrisha mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehema za Allah zimendee na amani pia, an nakhruja, tutoke sisi wanawake, fil fitri wal adha, kwenye siku ya fitri ile Eid al-Fitri na hata Eid al-Adha, an nukhrija al-awatiqa, tuwatoe kabisa wanawake vigori, wasibakie ndani. Huenda akasikiliza habari kule mjumbe Mwenyezi Mungu atazungumza nini. Walhiyadha, na hata wanawake ambao wenye hedhi zao, basi wao wanawake ambao waliokuwa na hedhi zao, ya'tazilna as-salata, watajitenga kabisa kabisa na ile swala. Walakin yashhadna alkhaira, lakini wao watashuhudia katika mambo ya khairi. Wa da'wata almuslimin, na wao watashuhudia ule ulingano wa Uislamu, watambiwa nini. Pengine alikuwa mtu na jambo linamsokota, lakini baada ya kupata ulingano wa Uislamu ukamsaidia katika maisha yake. Wal amru bil khuruji, na amri hii iliyokuja kabisa kabisa ya kutolewa hata wanawake vigori, yaqtadi al-amru bisalati, kunapelekea kabisa amri ya kusali, liman, kunapelekea kupatikana amri kabisa ya kusali kwa yule ambaye la udhura laha, hakuna tatizo lolote kabisa, bifahwa alkhitabi, kwa kuyaelewa na kuyafahamu na kwa maana mazungumzo haya yanatuelewesha hivyo. Wanachuoni wanasema kwamba hata wanawake ambao waliokuwa na hedhi zao watolewe ili wakasikilize habari mjumbe Mwenyezi Mungu azungumza nini na kupata ulingano wa Uislamu, ile kupelekea ile amri ya kupelekea wao kutolewa, basi yaqtadi al-amru, inapelekea kabisa kabisa, ina hukumu amri ambayo bisalati, kupatikana ulazima kusali sala hiyo, liman, kwa yoyote katika Waislamu, la udhra laha, ambaye hana problem ya tatizo lolote kabisa kuhusiana na swala hiyo.
Bifahwa alkhitabi, kwa kueleweka kabisa kabisa mazungumzo haya, warijalu bidhalika, na wanaume kabisa kwa jambo hilo la swala ya Idi, au la, wao ndo wanastahiki zaidi kabisa kabisa kuiendea minan nisai, kuliko hata wanawake. Limadha yanbaghi lana an natajammala fi hadha al-yawmi al-mubarak? Kwa nini sisi tunahitajika kabisa kabisa kujipamba katika siku hii ambayo ni tukufu mno, Mwenyezi Mungu aliyobariki siku ya Idi, ima ni fitri au adha. Lidhalika idharan lilfarhi, amefanya hivyo mjumbe Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kwamba Waislamu kudhihirisha na kuonyesha furaha zao, wasururi bihadha alyawm, na raha walizokuwa nazo katika nafsi zao kuhusiana na siku hii. Wanisau, na wanawake nao pia vile vile, si kwamba labda furaha tu, lakini ina mipaka yake furaha hiyo. Ama nisau, ama kuhusu wanawake, la yatabarrajna bizinati, wao wasidhihirishe kabisa kabisa mapambo yao, wala yatatayabna, na wala wasijipambe, illa labda pako pahala kwa siku ile, libuulatihinna, kwa ajili ya waume zao. Kwa siku ile wanatakiwa wajisafishe, wajipambe vizuri sana. Ama nje kabisa, la yatatayabna, wasijitie kabisa kabisa manukato kwa siku ile. Mambo ya kusikitisha, umma, baadhi ya Waislamu utaona siku ile kwa hakika mabarabara hayana nafasi. Utamshangaa mwanamke huyu, usijui anatoka wapi huyu. Mabarabara yamejaa kabisa kabisa wanawake waliojipaka podari nyekundu na rangi za mdomo zimepakwa mle, mashedo, kila kitu kimetiwa, utafikiri labda shetani kutoka wapi huyu. Basi kwa hakika wao katika siku ile, la yatabarrajna bizinatin, wasionyeshe kabisa kabisa mapambo yao, wala yatatayabna, wala wasijipambe na kujitia manukato kwa siku ile, labda pako pahala libuulatihinna, majumbani huko. Tayib, inna hadha al-yawma, hakika siku hii, ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam hinama qadima al-madinata, mtume alipoingia mjini Madina, aliwakuta ahalaha, aliwakuta watu wa mji ule, lahum yaumani, wanazo siku mbili wenyewe wakifurahika na kushereheka. Akauliza, na kuwaje mambo haya? Hizi bana, kwa hakika tunazo tangu zamani. Mjumbe wa Mwenyezi Mungu baada ya kuona makosa mle akamwambia, inna Allaha qad abdalakuma, inna Allaha qad abdalakum khairan minhuma, Mwenyezi Mungu Mola wenu aliye mtukufu Allahu Subhanahu wa Ta'ala amewabadilishia siku bora zaidi kuliko hizi mlizokuwa nazo nyinyi, ambao ni yaumul adha na yaumul fitri. Hizi siku hakika ni siku ambazo tukufu mno, ambazo ametoa Allahu zawadi kwa viumbe wake. Wa amma kaunu takbiri fil ula sab'a, ama kuhusiana na takbira katika rakaa mwanzo ni takbira saba, kabla alqiraati, kabla ya kisomo chochote, kabla ya imam kusoma. Wa fi thaniyati khams, na katika rakaa pili kuleta takbira tano kadhalika. Falihadithi Amr ibn Shu'aib, uthibitisho huo Sheikh Shaukani ameyaweka maneno haya kwa sababu ya kuitazama hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ambayo ameipokea Amr ibn Shu'aib an abihi, yeye hii hadithi alisoma kwa baba yake Amr, lakini na baba mtu amesoma an jaddihi, yeye amesoma kwa baba yake vile vile. Yani huyu baba mtu, babu mtu, kwa hakika wote walikuwa ni watu wenye ilmu ya hadithi, tofauti kabisa na sisi. Wanamkuta mtoto yuko vingine na mzazi yuko vingine kabisa, lakini hawa hawakuwa hivyo mazingira yao. Hata kama walikuwa taabani sana kimaisha, lakini anamweka mtoto wake mtu asome kabisa, anamtoa mtoto wake anampeleka kwa shekhe, huyu nakukabidhi mwanangu, nataka achukue katika ilmu ya hadithi hapa.
Basi mtoto anakaa mdogo kabisa, miaka 6, miaka 10, alikadhalika anakwenda mpaka yeye anakuwa ni shekhe tegemeo. Sasa walikuwa na tabu sana katika kusumbuka, mambo ya njaa, mambo ya usafiri. Ukimsoma al-Imam al-Bukhari, walitoka katika masafa mbali na wenza wao, ametoka na wenzake anakwenda kutafuta ilmu, mpaka ikafikia wakati al-Imam al-Bukhari hana cha kuvaa, hawamuoni kabisa kabisa mwenza wao, wakamtafuta yuko wapi, wameenda kumkuta sehemu yuko uchi kabisa kabisa, nguo zimemuishia, hana lake jambo, hana nguo kabisa, yuko uchi. Ilibidi wanafunzi waitane, jamani, tumekuja hapa sisi kusoma, kwa hivyo mwenzetu huyu imefikia wakati hana hata nguo. Wakakusanya pesa wakamsaidia mwanafunzi mwenza wao. Huyo ndo al-Imamu al-Bukhari. Sidhani mtu kwamba anapata tu cheo hivi hivi, hapana. Basi wenzetu hawakuwa hivyo kabisa. Amri amesoma kwa baba yake na baba yake amesoma kwa babu yake vile vile, kwa babu yake Amri, anna nabiy sallallahu alayhi wasallama, ya kwamba mjumbe wa Allahu kabbara fi idi, ametoa takbira kusema Allahu akbar katika idi, ithnatai asharata takbiratan, takbira 12, saba, takbira saba zile za mwanzo, fil ula takbira saba katoa mwanzo, wa khamsana takbira tano fi thaniyati, amezitoa katika rakaa ya pili. Akhrajahu Ahmadu, hadithi hii ameisimulia na kuitoa al-Imamu Ahmadu wa Ibn Majah. Ukenda katika vitabu hivyo hadithi utaikuta kwa upana kabisa. Wa qala Ahmadu, na Ahmad yeye akasema ana adhhabu ila hadhihi, mimi nakwenda katika mfumo huu na utaratibu huu. Ama kuhusiana yustahabu alkhuruju ila albalad, inapendezeshwa kabisa kabisa kutoka kwenda katika ila kharij albalad, nje ya mji. Tamko hilo limekuja falimuwadhabatihi, kwa sababu ya mtume wa Allahu subhanahu wa ta'ala kulidumisha ala dhalika, jambo hilo. Wasalla bihim sallallahu alayhi wasallama, na akawasalisha mtume vile vile wao salat al-Eid fil masjidi, aliwasalisha mjumbe wa Mwenyezi Mungu, alitoka katika nje ya mji, lakini akaja akawasalisha tena pia vile vile siku nyingine ndani ya msikiti swala Idi. Kwa nini? Limatarin waqa'a, kwa sababu ya mvua ambayo ilikuwa inashuka chini. Fama alladhi huditha fi yaumi al-Eid, ni mambo gani basi ambayo yamezuliwa katika siku ile ya Idi? Kuna vitu ambavyo vinazuliwa katika swala ile ya Idi. Miongoni mwa hivyo, annasu yusalluna rak'ataini qabla salat al-Eid, watu wanakuwa wana taratibu kabisa za kusali rakaa mbili. Ile inakuwa ni kama fikra zao tahiyatul masjidi au tahiyat dhaka al-makan au tahiyat al-musalla, ni kama ni madaukizi fulani rakaa mbili, imma ni msikitini au ni sehemu ile ambayo uwanjani watu walienda kuswali. Hilo jambo kwa hakika halipo katika utaratibu wa sheria ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inalokustahiki wewe ukifika pale ka kitako mtaje Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi, ukipita majiani mtaje Allah kwa wingi, ukenda na kurudi kwa siku ile, kwa hakika unamtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Lakini pia katika mambo ambayo yamezuliwa, basi utakuta kuna khutba mbili baadhi ya maeneo, jambo ambalo inatakiwa ni khutba moja tu. Pia haitakiwi kabisa kabisa kutolewa khutba kabla ya sala ya Idi, ingawa yalitokea hayo.
Kipindi cha nyuma wakati wa masahaba, Al-Imamu Ahmadu anatusimulia kabisa kwamba yeye anasema akhraja Marwanu, alitoa kabisa kabisa Marwanu wakati wa utawala wake kabisa, alitoa al-mimbara, alitoa membari akaipeleka uwanjani, fi yaumi al-Eid, katika ile siku ambayo ya Idi. Walam yakun yukhraju bihi, na ilikuwa kabisa kabisa haitolewi membari hiyo. Na alilolifanya yeye Marwan katika utawala wake, anaelewa kabisa mambo ya sheria, lakini shetani akaja akamchezea kidogo. Wa bada bil khutbati, kabla ya kuswali alianza kutoa khutba pale kabisa, kabla salati, kabla kuswali. Nukta hii iandikeni kabisa. Bada bil khutbati, yeye alianza kutoa khutba kabla salati, kabla ya kuswali. Walam yakun yubda'u biha, na ilikuwa katika utaratibu wa Mtume, makhalifa wote wanne waongofu kabisa, viongozi wao walikuwa hawaanzi hivyo kabisa. Mwanzo kabisa inaanza swala, halafu iko different kabisa na swala ya Ijumaa. Inayotakiwa kuanzwa kwanza ni swala, halafu baadaye ndio inakuja khutba. Ama swala ya Ijumaa inakuja khutba kwanza. Qala Imam Ahmad anasema, akasema faqama rajulun, kuna mtu pale pale akasimama. Wakati Marwan ashainuka kabisa kuwahutubia watu mema, qama rajulun, alisimama mtu mmoja, faqala, akasema ya Marwan, kiongozi wetu we Marwan, khalafta sunnata, hapa kwa hakika umekwenda kinyume na utaratibu ambao ametuwekea sisi mjumbe Mwenyezi Mungu. Hakuanza leo haya, ameanza tangu huko nyuma. Wakila, lakini pia liko tamko jingine pamesema vile vile, inna awwala man fa'ala dhalika, hakika mwanzo kabisa kufanya hivyo, kuanza khutba kabla sala ya Idi, mwanzo kufanya hivyo Uthman radhiyallahu anhu, mwanzo kaanza yeye, kila pamesema hivyo. Basi hayo ni katika mambo ambayo yamezuliwa, ambayo hayapo kabisa kabisa katika sheria ya dini. Wa amma istihbabu mukhalifati at-tariqi, amma ile kupendezeshwa watu wakitoka katika siku ya Idi ile, katika swala ya Idi, kutofautisha njia ile walopita, fali hadithi Abi Huraira, ni kwa sababu ya hadithi Abi Huraira inda al-Bukhari, hadithi hiyo imo ndani ya kitabu cha al-Imam Bukhari wa ghairihi, na mwingine sio kwa Bukhari. Qala Mtume Abu Huraira amesema kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, mtume yeye alikuwa idha kana yawmal idi, atakapokuwa katika siku ya Idi anarudi katika swala ya Idi, khalafa tariqa, yeye mjumbe Mwenyezi Mungu anageuza njia. Hadithi hiyo akhrajahu Abu Daud, ametoa Abu Daud wa Ibn Majah na al-Imam Ibn Majah nahwahu, mfano hadithi hiyo ukenda katika kitabu chake hadithi hiyo imo. Wa amma istihbabu al-akli, ama kuhusiana na jambo la kupendezeshwa kula kabla al-khuruji fi al-fitri, kabla kutoka katika kwenda katika swala Idi ya fitri, duna al-adha, kinyume na ile Idi ya kuchinja, falima thabata fi sahihi, ni kwa sababu ya mazungumzo ambayo yaliothibiti katika sahihi Bukhari, min hadithi Anas qala, kupitia hadithi ya sahaba Anas amesema kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mtume yeye utaratibu wake alikuwa la yaghdu, hatoki kabisa nyumbani, yauma alfitri, kwa siku ile ya Idi alfitri hatoki nyumbani, Hatta yakula tamrati, mpaka kwanza achukue tende mbili tatu ale, asije akasema kwamba mimi nafunga kabisa nipate kheri zaidi mpaka nitoke katika swala ya Idi, hapo ndo nitakuja kufungua. Nataka kwa muda huu angalau nijisogeze mbele Mwenyezi Mungu nipate faida nyingi. Hapo ndo najifukuza kabisa. Yaweza kabisa kabisa ikamjia mtu, kwa nini nisifunge kwanza mpaka kutoka katika swala ya Idi? Huo ni utaratibu ambao unakwenda kinyume na utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu yeye kana la yaghdu, alikuwa hatoki mjumbe Mwenyezi Mungu nyumbani yauma alfitri, kwa siku ile ya fitri, hatta yakula tamrati, mpaka aletende mbili tatu kwanza, halafu ndo anakwenda kusali sala Idi. Wa yaakuluhunna witran, na kila mjumbe Mwenyezi Mungu tende hizo hali tu anavamia tu, hapana, kila kitu chake kwa hakika kilikuwa anapenda kabisa chende katika utaratibu. Inna Allaha witrun yuhibbu litra. Kwa sababu gani? Kwa sababu Allah yeye ni mmoja na anapenda kabisa witri. Basi mjumbe Mwenyezi Mungu yaakuluhunna witran, alikuwa anakula tende witri 3, 7, 11. Mjumbe Mwenyezi Mungu alikuwa akifanya hivyo. Na katika hadithi nyingine, min hadithi Baridatin qala, Barida amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mjumbe wa Allah alikuwa la yaghdu yawm alfitri hatta yaakula, hatoki nyumbani kwanza mpaka ale tena mbili tatu, wala yaakulu, na wala hali mjumbe Mwenyezi Mungu hatoki katika kwenda swala Idi halafu anakula yaum al-adha, ile siku ambayo ya adha. Mtume alikuwa siku ya Idi al-adha ile hali kwanza mpaka amalize kabisa kabisa kuswali swala ya Idi. Lakini kwa Idi al-Fitri alikuwa anakula kwanza halafu ndo anatoka. Huo ndo utaratibu ambao wa mjumbe Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa nao. Wa amma kaunu waqtiha ba'da irtifai shamsi, ama namna kusaliwa kwake swala hiyo kwamba iswaliwe baada ya kunyanyuka kwa jua. Falima akhrajahu Ahmadu, ni kwa sababu ya yale ambayo katika mazungumzo aloyatoa al-Imamu Ahmadu Ibn al-Hasan al-Banna fi kitabi al-Adahi min hadithi Jundubi, katika hadithi ya Jundubi qala, sahaba huyu alisema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, mjumbe wa Allah alikuwa yusalli bina, akituswalisha sisi, yauma alfitri, siku ile ambayo ya kufungua mapema kabisa, idi ya kufungua mapema, kabla adhihabi ila almusalla, kabla kwenda katika musalla. Washamsu ala qaidi ramhaini, na jua likiwa liko kiasi cha mikuki miwili. Wal adha, na kuhusiana na Idi adha, idi ya kuchinja, ala qaidi rumhin, hapa inakuwa akituswalisha mjumbe Mwenyezi Mungu akituswalisha kiasi cha mkuki mmoja hivi. Hapa tunakuta kwamba kuna tofauti kabisa kabisa, kwa sababu ile imechelewa kidogo watu kuswali, kwa sababu watu angalau washapata chochote, pengine inaweza kutokea jua kali kabisa likaweza kuwasumbua. Na mtume bu'itha rahmatan lil alamina, ametumwa akiwa ni rehema kwa walimwengu wote, anawahurumia kabisa wafuasi wake. Kwa hivyo kwa siku ile ambayo watu wanakula alikuwa anachelewesha kidogo. Ama hii ambayo watu hawali kabisa mpaka watoke, basi ile mtume alikuwa anasali mapema kabisa pasina kuwabughudhi wafuasi wake wasije akachukia mambo hayo. Wa akhraja Abu Dauda, na ametoa hadith Abi Daud wa Ibn Majah, na Ibn Majah min hadithi Abdullah bin Basr, Sahabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, akiwa ni sahaba katika hadithi ya Abdullah bin Basr, akiwa ni sahaba Mtume, annahu kharaja ma'a nnasi, kwamba yeye mjumbe wa Allahu subhanahu wa ta'ala alitoka pamoja na watu yauma idi, siku ya Idi, fitran wa adha, siku yenyewe ikiwa ni siku ya Idi Fitri na Idi Adha. Fa ankara ibta al-imami, kwa hiyo mjumbe Mwenyezi Mungu akachukia kabisa kabisa kufanya taratibu kabisa, kuchelewesha kidogo imam. Waqala, na akasema inna kunna, akasema hu sahaba fa ankara ibta al-imami, akachukia kabisa kabisa ile imam kuchelewesha kabisa kabisa katika mambo ya ibada hiyo ya Idi. Waqala, na akasema inna kunna, hakika yetu sisi tulikuwa qad faraghna sa'atina hadhihi, tulikuwa muda kama huu tushamaliza kabisa kabisa wakati wa Mtume ibada zetu ya Idi, kwa muda kama huu inakuwa tushamaliza, lakini mambo mtu anakwenda tu anakwenda tu anarefusha muda. Wadhalika hina tasbihi, na hilo wakati wa kuleta kumsabih Allahu subhanahu wa ta'ala. Ai, makusudio tamko hilo ni kwamba hina wakati salati al-Eid, ni ule wakati wa sala yenyewe ya Idi. Wa akhraja ash-Shafi'i, na al-Imam Shafi'i ametoa kabisa kabisa, anna nabii sallallahu alayhi wasallama, ya kwamba mjumbe Allahu yeye kataba ila Amr ibn Hazm, aliandika barua maalum kumpelekea Amr ibn Hazm, wa huwa binajrana, akiwa yeye yuko Najran, an ajili al-adha. Katika barua aliyomwandikia amemwandikia ndani yake, unapowasalisha watu kwa hakika Idil Adha iharakishe kabisa, wa akhiri alfitra, na wacheleweshe hii Idi alfitri. Wa fi isnadihi, lakini hadithi hiyo katika silsila yake ya wapokezi wake, rijal wake wa hadithi, ule mlolongo kabisa ya rijal wa ile wapokezi wa hadithi, mategemezi yake kwa hakika Ibrahim. Kuna bwana mmoja Ibrahim ibn Muhammad Sheikhu Ash-Shafi'i, huyu ni shekhe mlezi wa al-Imamu Ash-Shafi'i. Hadithi hiyo ni mursal wa huwa dhaifu. Hadithi hii kwa hakika ni dhaifu kabisa, haikufika kabisa kabisa kwa Mtume, kwa sababu huyu shekhe wake huyu alikuwa na dosari kidogo, shekhe wa Imamu Ash-Shafi'i. Waqad waqa'a al-ijma'u ala ma afadathu al-hadithu, lakini pia imetokea mkubaliano wa wanawachuoni katika yale ambayo yamefidishwa na hadithi hizo. Wa amma akhiru waqti salati al-Eid, ama mwisho kabisa kabisa wa sala ya Eid ikiwa ni fitri au ikiwa ni adha, mwisho wa sala yake hiyo, fazawalu shamsi, ni kule kutenguka kwa jua, pale ndio mwisho kabisa. Wa in kana alghuduwu, na itakapokuwa ile kutoka kabisa, min ba'di tulu'i shamsi, ikiwa ni kule kwenda kabisa katika swala ya Idi ni baada ya kuchomoza kwa jua, ila zawali, mpaka katika kuzama jua hilo, kama qala ba'du ahli alilmi, kama walivyosema baadhi wataalamu, fahadithi amrihi sallallahu alayhi wasallam, wamekwenda hivyo kwa sababu ya tamko la mjumbe Mwenyezi Mungu, amri yake, lirakbi, kwa ule msafara ambao tumepita mwanzo, ila musallahum, ila amrihi sallallahu alayhi wasallama, ni kwa sababu ya tamko lake mjumbe Mwenyezi Mungu la amri, lirakbi, kutokana na ule msafara, an yaghdu ila musallahum, kuwaamrisha kabisa kabisa wende katika musalla yao. Yadullu, hadithi hiyo inajulisha ala dhalika, Jua hilo kwamba yaweza muda ukarefuka ila zawali shamsi, mpaka kutenguka kwa jua, watu wanaweza kwa muda ule wakaweza kuswali swala hiyo ya Idi. Tayib. Wa amma kaunuhu la adhanu fiha wala iqamatu, ama namna yake Sheikh Shaukani aliposema kwamba swala hiyo ya Idi haina adhana wala iqama, wapi katoa kauli kama hizo? Akaandika mpaka kitabu, akanijisemea tu, ameyazungumza hayo lima thabata fi sahihi, kwa yale ambayo amethibiti katika Sahih Bukhari, min hadithi Jabir bin Samra, kupitia mazungumzo ambayo ameyasoma Jabir bin Samra kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Qala Jabir kasema, sallaitu ma'a nabii sallallahu alaihi wasallama, mimi mwenyewe nimesali pamoja na mjumbe wa Allahu, ghaira marratin, zaidi ya mara moja, si mara moja, wala marrataini, wala si mara mbili, zaidi ya mara mbili, bighairi adhanin wala iqamatin, tumesali pamoja na kiongozi wetu pasina kutolewa tangazo maalum la watu kuitwa katika ibada hiyo, adhana au iqama. Hikma yake ni nini? Fallahu a'lamu bihi. Kwa nini Allahu subhanahu wa ta'ala hajaweka yatolee matangazo maalum? Yeye ndiye mwenye kujua hikma yake ni kitu gani. Wa thabata fi sahihaini, na amethibiti kabisa kabisa mazungumzo kutoka katika vitabu viwili Bukhari na Muslim. An Ibn Abbas, hadithi wao wamechukua kutoka kwa Abdullah ibn Abbas, annahu qala, kwamba yeye kasema, lam yakun yu'dhanu yawma alfitri, haikuwa kabisa kabisa kukitolewa tangazo la adhana katika Idi alfitri, wala yauma al-adha, hata ile siku ya Idi ya kuchinja ile, hakukuwa na matangazo maalum ya kuitwa watu katika mtindo fulani wa ibada hizi mbili, Idi al-Fitri na Idi al-Adha. Yoyote atakayekuja kuleta hilo, yeye atakuwa ni muongo na atakuwa amezidisha katika jambo hili la dini, hata kama likionekanika si adhana tu, hapana, itakuwa ameleta uzushi mkubwa kabisa na amemfikiria Nabii Muhammad kuna baadhi ya mambo ameyasahau katika sheria hii, yeye sasa ndo anakamilisha. Hiyo ndio taratibu za mtu ambaye ameona kwamba mnarongi katika sheria ya dini, anazusha katika dini. Darasa ijayo insha Allah subhanahu wa ta'ala tutakuja kusoma mlango unaozungumzia salatul khawfi, swala ya oga, akiwa pana mapambano ya vita kabisa vikali, swala hiyo inaswaliwa vipi na mtu afanyeje? Tutakuja kuswali katika tutakuja kusoma darasa ifuatayo insha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa leo tufikeni hapa. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa astawdi'ukum Allah alladhi la tadhi'u wada'i'uhu. Wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu a'lam.